Safari ya miaka 5 ya magavana afisini imeanza kwa kishindo katika baadhi ya kaunti, huku wengine wakilenga kutimiza ahadi walizotoa. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti alizuru hospitali ya Machakos Level 5. Hapa Wavinya alikumbana na ukosefu wa huduma bora, kwani hospitali haikuwa na baadhi ya vifaa maalum pamoja na dawa.
Just supply of medicine. So that is one thing that we are going to work on within the next 100 days to ensure that we have medicine.
Huko Turkana, gavana mpya Jeremiah Lomorukai alizuru hospitali ya rufaa ya Lodwar jana usiku, ambako alipata baadhi ya wahudumu na madaktari hawakuwepo kazini. Gavana ameahidi kuboresha huduma katika hospitali hii.
The position of things is really in a pathetic situation. Like in some rooms, you can't even get mattresses. Our people are lying on just a bare floor.
Na hapa jijini Nairobi, Gavana Johnson Sakaja ameagiza bodaboda zinazozuiliwa na maafisa wa kaunti kutokana na kile ametaja ni makosa madogo madogo barabarani zirudishwe kwa wenyewe. Sakaja pia ametoa maagizo yake ya kwanza kama gavana baada ya kufanya kikao na wafanyikazi wa kaunti.
Tulisema order. Tutaambia watu wa pikipiki, this is your drop off and pick up. Isiwe ati tumewadharau ati ni watu wadogo wasingie town. Town sio wadosi peke yao.
Hali ilikuwa sawa na kaunti ya Murang'a, ahadi ya kutatua tatizo ya ucheleweshwaji wa mishahara ya wafanyikazi wa kaunti ikitolewa.
Matters relating to HR functions in the county. Basically, those are our main mandates.
Na katika kaunti ya Kilifi, Kericho na Lamu, magavana wanaondoka afisini waliwakabidhi mikoba magavana wapya. Mzigo wa mishahara huenda ikawa changamoto ya mapema kwa magavana walioingia ofisini. Milia Kisenya, Runinga ya K24.